Zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Kwa hivyo mnyama huyu alikuwa na pembe ngapi?
10, 3, ndogo na macho
Zikang'olewa pembe ngapi? Alafu ikatokea pembe iko na mdomo na macho. Lakini amesema mnyama huyu ni wa kutii.
wa kutisha.
Huyu ndiye anawatawala huyu today. Unajua saa hii mnadhani ya kwamba mnatawaliwa na Ruto, mnadanganywa. Ruto anatawaliwa na huyu, amewekwa na huyu. Ndio naona hapa jirani, hapa jirani tulikuwa na rais alikuwa anasema Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Hii saa hii ako kwa kaburi. Unafikiri nani alimpeleka kwa kaburi? Huyu. Na baadaye akaweka mwingine hapo ambaye ameua vijana juzi na bado amekaa kwa kiti. Alafu na nyinyi mko hapa Kenya mnatembea hapa barabarani mnasema haki yetu, haki yetu, ati mnaandamana. Wacha nikuambie, ukisikia watu wakiandamana leo wanaandamania serikali, enda nyumbani ukalale, kwa sababu serikali za dunia hii ni shetani anatawala kupitia mnyama huyu. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa utawala wa Kirumi, Roman Empire. Roman Empire ilikuwa na wafalme 10, watatu wakang'olewa. Watatu waliong'olewa, wa kwanza anaitwa Heruli, Padus, Ostrogoth. Hawa walikuweko, hawako tena, waling'olewa. Waling'olewa na nini? Waling'olewa na hii pembe dogo. Hii pembe dogo ni serikali gani? Msomaji, nisaidie Danieli 7:24.
Mwalimu, inasema hivi: na habari za zile pembe 10
Inasemaje? Habari za zile pembe 10 katika ufalme huu wataondoka wafalme 10,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, wafalme watatu.
naye atawazusha nani? Kwa hivyo ni kafalme kadogo kametokea Roma, na Roma ilikuwa imegawanyika wafalme ngapi?
10,
Wafalme 10. Wakang'olewa wangapi?
watatu.
Watatu. Sasa hawa wafalme ambao walitokea hawa saba waliobaki ndio tunawaita leo Europe ama Ulaya. Ulaya ni hii. Sasa katika huko Ulaya kuna kaserikali kadogo kako Ulaya, na kametokea ndani ya kaserikali kengine ka Ulaya, na huko ndiko shetani ako na mtu yake atakayebadilisha imani ya makanisa yote hata ya hapa Kihanja. Sasa kibarua ambaye tuko naye ni kujua haka kaserikali ni kaserikali gani haka? Kwa nini? Katafanyaje? Danieli 7:25 inasemaje?
Inasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Umesikia naye. Kwa hivyo kuna mtu ambaye ako hapa ndani. Kwa hivyo ijasema pembe ni mtu, ni somebody ambaye shetani ameweka hapo. Huyo amemweka hapo, anaambiwa atanena kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, majira na sheria na sheria.
Kitu kingine atabadilisha na sheria. Kwa hivyo ina maana majira yenye mnaangalia saa hii, mnaangalia majira yake ameshabadilisha. Ya Mungu mliacha mkaanza kufuata yeye, alafu mko kanisani ati mnangojea muende mbinguni, labda atengeneze mbingu yake awapeleke huyu, lakini ya Mungu mtaionea vyu sasa. Mimi nawaambia lazima mtoke kwake huyu. Ndio naona Mungu anasema katika Ufunuo 18 mstari wa 4. Soma wewe. Ufunuo 18 mstari wa 4.
Inasema hivi 18 mstari wa 4 inasema,
Mungu anasemaje? Nitakwambia ni nani. Si ati ya kwamba namficha, sitamficha, tamsema. Mtamjua leo. Huyu ndiye anawadanganya makanisa yote duniani, si hapa Kihanja. Soma tusikie.
Biblia inasema hivi: kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Inasemaje? Nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisemaje?
tokeni kwake enyi watu wangu.
Ndio naona Mungu anaita watu watoke kwake. Watoke kwake. Huyu lazima uchukue mizigo utoke kwake. Waona fikiri umetoka kwake aje? Tumeambiwa ni kaserikali kadogo kako Ulaya. Sasa wale wanajua Ulaya, Ulaya kuna nchi saba hizi ambazo zimegawanyika. Ndani yake tunasema Spain iko ndani, Portugal iko ndani, Italy iko ndani. Italy, Spain, Portugal, England kuendelea. Lakini kati ya Italy, Portugal, Spain, England ni nchi gani ambayo iko na nchi nyingine ndani? Unajua Biblia si mchezo. Biblia inaongea vitu ambavyo utaona reality, si story.
Biblia imesema ndani ya nchi kuna nchi nyingine ndani ndogo. Sasa ndani ya Italy, Italy ni nchi. Ndani ya Italy kuna nchi nyingine iko ndani. Inaitwaje? Inaitwa Vatican. Vatican iko na rais, iko na president. Saa hii Google, si uko na simu? Google uliza, who is the president of Vatican City? Utaambiwa Pope. Huyo Pope, hakuna rais duniani ambaye hana jeshi. Unaona hapa Kenya tuna rais William Samoei Ruto ana jeshi. Ndio unaona kukiwa na jambo lolote la kiserikali anakuagua gwaride la jeshi, kwa sababu anakuwa yeye ndiye chairman wa jeshi. Sasa nikuulize, Vatican, kwa sababu kuna rais, jeshi ya Vatican inaitwaje na iko wapi? Vatican hakuna jeshi, kwa sababu jeshi zote za dunia ziko chini ya Vatican. Vatican yule anatawala, akiamuka leo aseme kila mwanajeshi duniani aweke silaha chini, wote wataweka, kwa sababu huyo ndiye mwenyekiti wa jeshi zote duniani. Yeye ako na jeshi zake zinaitwaje? Kila wanajeshi, kila jeshi lazima kuwe na watu ambao wanaitwa majesusi wa siri, wanaitwa Jesuit. Wako kila mahali serikalini, na hao ndio wanaosema nani atatawala nchi gani, nani atatawala nchi gani, na atatawala kwa muda gani. Ni wao wanasema. Ndio naona Rais Ruto ndio akuwe rais wa Kenya, lazima kwanza akubaliane na Jesuit ndio wakampea nchi. Sasa nyinyi mnadanganywa ati mnaenda mnapiga kura, mnavuga, mnaweka laini, mnadhani ya kwamba hizo laini ndizo zinawachagulia rais. Rais anakuwa amechaguliwa kabla muende mkapange hizo laini mshindwe. Lakini hamwezi kujua kwa sababu wanawatengenezea mtu wa opposition na wanawatengenezea mtu wa serikali. Sasa nyinyi ni kiwanja cha mchezo. Ndio naona Raila ameishi hapo, hajawahi kuwa president. Unafikiria kwamba alikuwa hataki? Wao walikuwa wamemweka hapo na alikuwa ni wa hapo. Ndio naona marais wote wakikutana mahali, na Raila alikuwa si president wa nchi yoyote, alikuwa anapewa kiti akae, alikuwa anapewa kiti akae akiwa rais wa nchi gani? Kwa sababu alikuwa amewekwa hapo kisheria, alikuwa ametengenezwa akiwa hapo kisheria, na wanatengeneza opposition na wanatengeneza serikali, wanagombana, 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 kiwanja ni nyinyi, wanawadanganya, mnakufa, alafu anaapishwa mtu. Wanasema oh, sijui ataenda Hague. Oh, Mama Samia ameenda Hague gani? Si yako hapo amelala hapo, si yako hapo amekaa hapo anakula na kukunywa, si vijana wako kwa kaburi? Kwa nini hajapelekwa Hague? Kwa nini? Kwa sababu wale wamemweka hapo ni hawa. Ndio naona saa hii kama tungekuwa leo nimekuwekea hapa na projector, ningekuonyesha Mama Samia akiwa na kiongozi wa hapa wakiwa wamekaa, ningekuonyesha Ruto wakiwa na yeye, ningekuonyesha Museveni wakiwa na yeye. Hakuna rais yoyote ambaye ako katika kiti ambaye haripoti hapa. Mwenye alikataa kuripoti, wote wabaya walikataa kuripoti, akina Gaddafi wako wapi? Akina Magufuli wako wapi? Ukikataa kuinamia huyu unaenda kwa kaburi. Ish. Sasa sikia, kwa sababu mimi si mwanasiasa, wacha niongelee ya Mungu. Sasa ya Mungu anasema atabadilisha, atabadilisha. Kitu ya kwanza atabadilisha majira. Sasa nataka nyote niwaonyeshe, nyote ni abiria yake saa hii, si kesho. Nyote mko hapa, mko abiria zake. Alafu mkienda kanisani mnabeba na Biblia hivi, tumeenda kanisa. Mmeenda kanisa na baada ya msikilize Mungu mnasikiliza huyu. Si ngoja saa hii nikuonyeshe. Mungu amesema huyu atabadilisha majira. Tuulize Mungu, wewe Mungu tuambie, wewe siku yako inaanza saa ngapi, inaisha saa ngapi? Tuone kama nyinyi mnakubali.
Walawi 23:32. Soma tusikie.
Inasema hivi: itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi,
Inasemaje? Twende. Twende. Mungu anaongelea tarehe 9 ya mwezi, siku ya 9, tarehe 9 ya mwezi. Ehe.
wakati wa jioni,
Hiyo tarehe 9 inaanzia wakati wa jioni, kuanzia jioni hata jioni.
tangu jioni hata jioni.
Kwa hivyo siku ya Mungu inaanzaga jioni, inaisha jioni. Kwa hivyo saa hivi tunaongea hatuko Jumatatu, tayari tuko Jumanne, lakini bado nyinyi muko Jumatatu kwa sababu mfuati Mungu, mnafuata huyu. Huyu anawadanganya, anawaambia hivi, siku inaanza saa 6 ya usiku. Sasa wewe nikuulize, unaambiwa siku imeanza saa 6 ya usiku na umelala na siku imeanza. Si uamuke ukaendeshe bodaboda? Si siku imeanza. Sasa unalala nini na siku imeanza? Uone wamekudanganya bure. Na sasa hapo wacha nikuonyeshe, hebu nipe 13:18 Ufunuo wa Yohana. Anakuambia kitu ya kwanza, siku inaanza saa 6 ya usiku. Andika hiyo saa 6. Saa 6 ya usiku. 6. Saa 6 ya usiku ndio siku inaanza. Soma tusikie.
13:18 nasema hivi: hapa ndipo penye hekima.
Ehe. Twende.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Ehe. Kwa nini? Twende. Kwa hivyo huyu ako na hesabu yake. Hesabu yake ni 6 6 6.
Sita sita.
Kwa hivyo namba yake ni 6 6 6. Namba ya Mungu ni gani? Namba ya Mungu ni 7. Yake ni 6. Sasa Mungu, nataka nikuonyeshe hapa. Mungu akisema 7, Mungu anasema 7 hivyo. Huyu naye namba yake ni 6. 6. Huyu ni mtu wa kuasi. 6 6 6. Sasa nyinyi saa hii mnaambiwa siku inaanza saa 6 ya usiku. Alafu anakuambia saa yako ikiandika 7, ukiulizwa ni saa ngapi, useme ni saa ngapi?
Saa moja
Na ulienda shule, ujue kwanza ulienda shule, alafu ukatumia pesa ukabaki mjinga. Unawezaje kusema 7 ni 1? Alafu anakudanganya, anakuambia ati unaangalia na Kiingereza. Sasa wewe nikukopeshe 1000 kwa Kiswahili, unirudishie hiyo 1000 kwa Kiingereza, utanirudishia 7,000? Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapo. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Unajua Biblia inakupea elimu. Kinyume ya Biblia ni ujinga. Sasa yeye Mungu akisema 7, yeye anasema 1. Tuko pamoja?
kabisa.
Alafu tumeambiwa yeye anafanyaga hesabu. Na lazima akifanya hesabu lazima apate 6. Sasa nikuulize, hapa 7 na 1 tutafanya hesabu gani ndio tupate hapa 6?
Tutatoa
Tutatoa hii 1 kwa hii 7, si ndio?
kabisa saba, sita,
Tupate nini? Tupate 6. Alafu hapa saa ikisema, ikiandika hapa 8, tunasema ni saa ngapi?
saa mbili,
Saa 2. Hii 2 tukitoa hapa tunapata nini?
sita,
6. Saa ikiandika 9 tunasema ni saa ngapi?
saa tatu
Hii 3 tukitoa hapa inabaki nini?
ni sita,
6. Ikiandika 10 tunasema ni saa ngapi?
saa nne
Saa 4. Hii 4 tukitoa hapa zinabaki ngapi?
ni sita.
Ukifanya hiyo hesabu yote tunapata hii namba yake 6. Unaona eh? Na nyinyi mlienda shule, lakini shule mlifundishwa na yeye. Kwa hivyo yeye kwa shule akawapea elimu yake, akasema hivi ya kwamba lazima dunia yote ikubali ya kwamba siku inaanza usiku saa 6. Kwa hivyo dunia yote sasa hivi iko chini yake. Alafu tukaambiwa lazima abadilishe sheria. Sheria yenye inabadilishwa, wacha niwaambie kitu. Tumeona namba ya Mungu ni 7, yake ni 6. Sheria yenye anabadilisha, anabadilisha sheria yenye imeweka 7 ya Mungu, ndiye atabadilisha. Sheria yenye imeweka 7 ya Mungu Katika amri zote kwa Biblia ni amri ya nne tu. Amri ya nne. Amri ya nne. Amri ya nne inasemaje? Nisomee Kutoka 20 mstari wa 8.
Inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Inasemaje? Twende. Fanya kazi. Lakini ni nini? Kwa hivyo Mungu aliweka siku ya Sabato yake. Siku ya Mungu ya Sabato ni siku ya ngapi?
Ya saba.
Kwa hivyo Mungu ameweka siku ya saba ndiyo siku yake. Mungu ameweka hapo. Huyu naye tukaambiwa lazima abadilishe hiyo sheria. Lazima akibadilisha, tunapoongelea siku ya ibada tunaongelea sheria ya ibada. Kwa hivyo hawezi kubadilisha bila kuwa na ibada. Kwa hivyo serikali hii ikafungua kanisa, ndiyo hii. Sasa hii ni kanisa ya serikali hii. Hii serikali tuliambiwa imebaki na wafalme saba, kwa sababu walikuwa 10, watatu
Saba. Wakang'olewa.
wakang'olewa. Sasa nisaidie Ufunuo wa Yohana 17 anzia mstari wa 3.
Inasema hivi: akanichukua katika roho jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Inasemaje? Twende. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
Mwanamke ni nani? Mnyama tumeambiwa ni serikali ya Roma ambayo imegawanyika wafalme Maana iko na mnyama ako na vichwa ngapi?
Ya Roma saba. Saba.
Ako na vichwa saba, si ndio?
Naam.
Huyu mnyama ako na vichwa saba, yale mataifa saba au milima saba ambayo imezunguka hapa. Nitakuonyesha baadaye. Sasa mwanamke huyu ambaye anabebwa na serikali hii anawakilisha nini? Nisaidie, kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 7 na wa 8.
Inasema hivi: Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake.
Inasemaje? Tukampe, Kwa nini?
Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
Kwa hivyo Yesu ako na mkewe, ndiye huyu. Kwa hivyo mnyama ako na mwanamke na Yesu ako na nini?
Na mwanamke.
Na mwanamke. Yesu ako na mwanamke. Yesu anakuja kufanya harusi na mkewe. Yesu hatakuja kuoa huyu. Huyu ni wa mnyama huyu, naye huyu ni wa ye.
Wa Yesu.
Tutamjua huyo wa Yesu ni nani? Soma 8.
Inaendelea kusema hivi: Naye amepewa kuvika kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo Ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ndio. Ing'arayo na kitani nzuri hiyo ni nini? Kwa hivyo watakatifu ndio mke wa nani?
Wa Yesu.
Kwa hivyo kanisa ndio linafananishwa na nini?
Na kanisa na mwanamke.
Na mwanamke. Kwa hivyo tunapoambiwa mnyama huyu ako na mwanamke amebeba, huyu mnyama amebeba nini?
Kanisa.
Amebeba nini?
Kanisa.
Kwa hivyo kuna kanisa la ufalme wa hii Ufalme wa nne tumeona ni nini?
Wanne. Ni Roma.
Ni Roma. Kwa hivyo kanisa hili litaitwa kanisa la Kanisa la Kanisa la Roma ni lingine gani ambalo halina pope ndani?
La Roma. Roma.
Ni gani? Pope lazima awe mwenyekiti wa kanisa hilo la Roma. Kanisa hilo la Roma lenye pope ni mwenyekiti linaitwaje?
Katoliki.
Linaitwa Roman Catholic. Kwa hivyo tutapoongelea Katoliki tunaongelea kanisa ambalo lina mwenyekiti wa shetani duniani. Alafu wewe unasema ati tunaenda misa ya kwanza, tunaenda misa ya pili. Unaenda misa ya pili wakati kanisa lako ndilo linalomwakilisha shetani duniani na ndio litatumika kubadilisha sheria ya ibada. Sasa tunauliza, ngoja nikuonyeshe sasa. Nilikwambia tukianza mada yetu watu wa makanisa wametolewa kwa imani. Sasa naomba unitolee, unipe catechism. Sasa hapa kuna catechism inaitwa question and answer catechism, maswali na majibu catechism. Imetokana na katekisimu ya kanisa Katoliki. Hapa niko nayo hii inaitwa Seventh Day Adventist Belief. Uko na katekisimu kubwa hii, leta hii. Haina gosi tena. Haya, haisuru kama haina. Sasa ninataka niwaonyeshe kitu hapa. Hizi kanisa mbili nitazitumia kama mfano wa zingine ambazo sitataja, sababu siwezi taja zote. Sasa hapa tunaanzia na kanisa la Roma.
Kanisa la Roma tumeambiwa na Mungu ya kwamba ndiyo kanisa ambalo mwenyekiti wa kubadilisha sheria na majira atakuwa ndani ya kanisa hili akibadilisha sheria ya ibada ya Mungu. Sheria za ibada ziko ngapi? Naomba uende katika amri 10. Amri 10 Kutoka 20 mstari wa 3. Nikuonyeshe vile ambavyo mumechezewa karata na watu na viongozi wa kanisa. Viongozi wa kanisa wamewachezea shere. Ninawaambia, tokeni kwa hiyo makanisa maana mtaugua. Soma msomaji.
Inasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio. Subiri. Amri ya kwanza inaitwa amri ya kukataza kuwa na Mungu mwingine. Hiyo ni amri ya kwanza. Saa hii hata useme hii box ni Mungu wako na uanze kuabudu hii box hii uifanye kuwa Mungu, hakuna polisi atakuja kukushika, kwa sababu hakuna polisi anaingilia sheria ya ibada. Kwa hivyo amri ya kwanza huwezi kuulizwa na mtu yoyote, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie
Inasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
sanamu ya kuchonga. Ya tatu, ndio
Inasema hivi, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
hiyo ni ya tatu, usitaje jina la Mungu bure. Ya nne,
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
ya tano,
Inasema hivi, waheshimu baba yako na mama yako.
Unaona mahali tofauti iko? Tukifika hapa ya tano imeanza kuongelea mtu, baba yako, mama yako. Ukiteremka huko chini, usiibe, usizini, usidanganye. Hizi za hapa 5, 6, 7, 8 na 9 na 10, hizi hazina uhusiano wako na Mungu. Hizi ziko na uhusiano wako na wenye yako karibu na wewe, jirani yako. Ndio Mungu anasema umpende jirani yako kama nafsi yako. Hizi amri hizi sita. Lakini hizi, usiwe na Mungu mwingine, usijifanyie sanamu, usitaje jina la Mungu bure, ikumbuke siku ya Sabato. Hizi ni zako na Mungu. Hizi zinahusu ibada hizi. Sasa shetani hana haja na hizi. Shetani yako na haja na hizi. Sasa hizi ndizo zitabadilishwa na huyu. Hizi anabadilisha ya kwanza hii. Hii imesema usiwe na Mungu mwingine ila Haya, sasa tunauliza wewe, Mungu wa Biblia ambaye hatufai kuwa na Mungu mwingine isipokuwa wewe ni nani?
mimi.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6.
Biblia inasema hivi, 8:6 Wakorintho wa kwanza inasema, Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Inasemaje? Inasemaje? Kwa hivyo Mungu mmoja Biblia inamhitaji Baba.
Baba.
Huyo ndiye Mungu mmoja, si ndio?
Naam.
Achukua katekisimu. Katekisimu. Mungu mmoja anaitwaje? Nisomee ukurasa wa 18.
Ni katekisimu maswali na majibu inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Inasemaje?
Hii ni ukurasa wa 16 inasema hivi.
Inasemaje?
Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
ndio Tunaamini nani?
kwamba Mungu Baba ni Mungu.
Safi.
Mungu Mwana ni Mungu.
Safi.
Na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Walakini
kuna Mungu mmoja tu.
Wala Kwa hivyo hawa wamesema kuna Mungu nani?
na wala sio watatu. Mungu Baba ni Mungu.
Na mwingine Na mwingine
Mungu Mwana ni Mungu. na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Na Biblia inasema kuna Mungu mmoja anaitwaje?
Baba.
Na hawa wako na ngapi?
Watatu.
Amri hii ya kwanza, kama wewe uko kwa kanisa iko na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho, ujue ya kwamba wewe jikoni inakugoja. Na si kula chips, kuugua. Kama uko kwa kanisa yenye iko na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho, jikoni inakugoja. Nimekwambia. Sasa tunakuja kwa hawa. Hawa wanaitwa Seventh Day Adventist Church, SDA. Nyinyi nanyi Mungu wenu anaitwaje? Nisaidie ukurasa wa 23.
Wanasema hivi.
Wanasemaje?
There is one God, Father, Son, and Holy Spirit.
kuna Mungu mmoja, Father, Son Kwa hivyo Mungu mmoja wa SDA anaitwaje?
Baba, Mwana, na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana Si ndio?
Kabisa.
Sasa tunawauliza nyinyi SDA sasa, Yesu kwenu anaitwaje? Nisaidie ukurasa wa 43, hiyo hiyo Catechism.
Hii wanasema hivi, God the Son, God the Son, God the Son,
Wanasemaje? Ati nani? Ati nani? Kwa hivyo SDA wanamuita Yesu aje?
Mungu Mwana, Mungu Mwana.
Wanaamini Yesu ni nani? Sasa naomba unifungulie ile imani yetu ya Biblia, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 5. Imani yetu ni gani?
Inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 5 nasema, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aminiye ya kwamba Yesu Yesu ni mwana wa Mungu,
Inasemaje? Hey, twende. Hey, rudia. Ni imani ya kanisa la Mungu. Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Imani ya SDA,
Yesu ni Mungu Mwana, Yesu ni Mungu Mwana, Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu Mwana, Mungu Mwana, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Mungu Mwana, Mungu Mwana.
imani ya Katoliki, imani ya Biblia, SDA, Katoliki, Mungu. Yesu ni mwana wa nani? Kwa SDA, kwa Katoliki. Ile Timotheo wa kwanza ilisema wakati wa mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nani?
Ya mashetani,
Imani ya kusema Yesu ni Mungu mwana ni ya nani?
ni ya mashetani.
Ni ya shetani. Kama wewe unaamini Yesu ni Mungu mwana, ulifundishwa na shetani. Mungu alifundisha Petro. Mungu alifundisha Petro aje? Nisaidie 16, 17 Yohana
Risasi yenye nilipigwa. Kwa nini hamkufuatilia nyinyi?
Mathayo 16
16
Eh.
inasema hivi, Simoni Petro akajibu akasema,
inasemaje? Simioni Petro akajibu akasemaje?
wewe ndiwe Kristo.
Ehe.